Simba wana matumaini makubwa na wewe na hamasa imekuwa kubwa kwa timu. Labda wewe kama mwanamke unachukuliaje?
Mimi nimechukulia vizuri sana. Unajua, wakati wameniambia kwanza, unajua na kazi nyingi mimi. Mimi ni mkurugenzi wa masoko, naandika vitabu, nafanya vitu vingine na business yangu. Walikuwa wameni approach, nimefikiria sana kwanza, kwa sababu hii kitu huwezi kufanya na moyo yako nusu, lazima uwe na ufanye na moyo yako kabisa na kamili. Ndio nimefikiria sana, lakini mimi ndoto yangu ni kubwa kuliko mwenyewe. Mi nataka kuwasaidia sana wanawake katika michezo, nataka kuwasaidia sana wanawake katika ile development yao katika life yao pia, sio tu katika football, lakini pia katika maisha yao. Ndio maana nimechukua role hii, nimekubali kuchukua role hii kwa sababu najua kwamba naweza kuwasaidia sana.
Barbara Gonzalez ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuja kwenye mpira, kwenye timu na amefanya mambo makubwa sana, kila mtu sasa hivi anamsifia nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa Barbara?
Sijui sasa, unajua mimi sifuati sana football za wanaume, lakini unajua anafanya kazi vizuri na nataka kwamba aendelee kufanya kazi yake vizuri, unajua. Yeah.
Ya, tuko kwenye wiki, tunaelekea kwenye kilele cha wiki ya mwanamke. Kama mwanamke, wewe unazungumziaje kuelekea siku tarehe 8 Machi?
Ndio. Unajua mimi nimesema hii mara nyingi sana, lakini mwezi ya mwanamke ni sio mwezi tu, ni lazima tuweke katika nini agenda yetu kwamba tuwasaidie wanawake katika sports, katika tuwasaidie katika maisha yao, tuwawape ile importance kama tunawapa importance wanaume. Unajua hata ukienda kuangalia tu mechi ya wanawake wanafurahi sana, sababu wanaona kwamba wanapata ile importance kama wanawake.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli amekuwa akiwapa nafasi sana wanawake, amekuwa akiwaamini wanawake.
Yeah.
Hii inawapa hamasa gani nyinyi ambao mko kwenye nafasi kubwa kama hiyo?
Nafikiri kama kuna Barbara au kuna wanawake wengi katika cabinet yetu wana two year cases. Wengi wengi wanafanya kazi nzuri, na sisi lazima tuwasaidie wanawake wengine, lazima tuwasupport wanawake kwa sababu already kuna ile nini nyingi katika imbalance katika wanaume na wanawake.
Balance.
So lazima sisi tuwa support each other, tutoe hizi changamoto za nini hizi matatizo katika wanawake na wanawake wengine, na tuwa support, na unajua kwa sababu hii itapeleka nchi mbali. Unajua tukiwa support wanawake, tukiwa support development yao, tutapeleka nchi mbali.
Neno la mwisho, timu ya wanaume ya Simba Jumamosi wanacheza na Elmereki.
Yeah. Yeah.
Unaona nini katika mchezo unaokuja?
Mi naona watashinda. Unajua mi nimeangalia mechi yao, unajua wameprepare sana na wanashinda kila wakati sasa. So mi sina nini yoyote. Sina nini hofu yoyote, naona watashinda tu.